Mambo vipi, mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote.
Pombe na mali, pasi tamu, Luis Jose Miquissone, superb, good play, Chama Clatous, anaoka Luis Jose Miquissone, gonga ni gonge, Luis Jose Miquissone! Toto point of no return. Luis Jose Miquissone Konde Boy anafunga kwa staili ya Messi.
Moja ya goli ambalo mashabiki wa klabu ya Simba hawatoweza kulisahau kiurahisi ni goli ambalo liliwapa ushindi kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Huyo ni Luis Jose Miquissone ambaye huenda mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba wakawa wanatamani zaidi hata kesho arudi aendelee kucheza ndani ya miamba hii ya hapa nchini. Sasa baada ya siku kadhaa klabu ya Simba kuthibitisha kwamba kuna uwezekano mkubwa Clatous Chota Chama kurudi ndani ya Simba kutokana na kushindwa kuendana na mazingira ya huko nchini Morocco. Sasa je, vipi kwa upande wa Miquissone? Taarifa ya kutaka kurejea ndani ya Tanzania ipo vipi? Huko nchini Misri kumeibuka na zengwe, huku waandishi wa habari pamoja na mashabiki wa klabu ya Al Ahly wakiwa wanauhoji uwezo wa Luis Miquissone. Baadhi ya mashabiki wengi wa klabu ya Al Ahly wakiwa wanasema kwamba mchezaji huyo si mchezaji wa kucheza ndani ya klabu ya Al Ahly, kwani uwezo wake ni mdogo zaidi. Lakini pia siku ya juzi mwandishi wa habari huko nchini Misri alimuuliza swali la kumfanya kocha Pitso Mosimane aweze kuchukia baada ya kuambiwa kwamba vipi kuhusiana na Luis Miquissone, mbona anaonekana anacheza kawaida na kila mchezo anacheza, ni kwa nini usimpe nafasi bwana mdogo ambaye ana umri wa miaka 20 ambaye ni Mohamed Abdel Kade, ambaye ni chaguo la watu wa Misri lakini pia ni kipenzi cha mashabiki wa Al Ahly. Kwa upande wa Pitso aliweza kumjibu vibaya mwandishi huyo huku akimwambia kwamba mimi mchezaji yoyote nitamchezesha ikiwa tu yupo ndani ya klabu ya Al Ahly, hivyo usiniingilie majukumu yangu. Hilo ni jibu ambalo alijibu Pitso Mosimane. Mwandishi wa habari aliuliza swali hilo kichochezi tu baada ya kuona mashabiki wamekuwa wakihoji kuhusiana na kiwango cha Miquissone. Sasa je, baada ya mambo kwenda hivyo kwa upande wa Miquissone hii leo ameweza kufunguka. Kipi haswa ambacho ameweza kufunguka? Hiki hapa. Miquissone ameeleza kwamba kwa sasa maisha yanaonekana sio mazuri zaidi ndani ya Misri. Anaona kwamba maisha jinsi yalivyo ni kama alivyokuwa kule Afrika Kusini kipindi yupo klabu ya Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji ambaye amekuwa hapati nafasi mara kwa mara, lakini pia amekuwa akitokea nje. Michezo miwili ya awali aliweza kuanza japo hakufunga, lakini pia michezo miwili iliyopita pia ametokea nje. Amecheza michezo mitano ya kwenye ligi lakini hajaweza kufunga bao lolote mpaka sasa hivi, jambo ambalo mashabiki wa huko wameendelea kuhoji zaidi kuhusiana na kiwango chake. Hivyo Miquissone alichoeleza ni kwamba anatamani kurejea wakati wowote ndani ya Tanzania, na amesema kwamba endapo atarudi ndani ya Tanzania, klabu ambayo atarejea ni Simba, hatokwenda klabu nyingine yoyote. Hayo yalikuwa ni maneno ya Miquissone. Je, unadhani ni kwa nini wachezaji wetu wakitoka ndani ya Tanzania kwa nje mambo yanakuwa ni magumu?
Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Chama na Miquissone huenda wote kwa pamoja wakarejea ndani ya Simba. Tusubiri tu kwa sababu muda bado unaruhusu.